Mtazamaji wa kamera yetu, leo tuko kwenye kituo hiki cha Nane Nane ambapo tumekuja kuangalia kuhusiana na adha hii ambayo inawakuta abiria katika eneo hili. Hawana sehemu ya kujihifadhi, hasa jua pamoja na mvua. Na kama tunavyotazama kuna kijibanda kimoja tu hapa ambacho ndicho kinachosaidia kidogo watu mvua inaponyesha. Tumekuja hapa kuweza kuongea na wenyeji wa hapa na wafanyabiashara wa taksi, Costa na wale wote pamoja na abiria ambao adha hii wanaipata hapa.
Mimi naitwa Godi Lwabala
Unashughulika na nini hapa?
na naendesha taksi.
Hebu tueleze sasa adha iliyopo hapa. Nini changamoto hasa ukiachana na yote ambayo sisi tumekuja kuyafanya? Changamoto kubwa nini hapa kwenye stendi hii?
Mimi nafikiri changamoto hapa ni kukosa vibanda vya kimvuli kwa abiria. Hawana hamna kibanda. Tuseme stendi walivyoitengeneza, walitengeneza tofauti kwa sababu hawajaweka sehemu ya kupumzika watu.
Na sasa halmashauri wao umejaribu kusikia wanasemaje?
Hatujasikia wala hawajawahi kuja kutuuliza hata siku moja.
Ikitokea mvua inanyesha, ni nini ambacho huwa kinafanyika? Abiria hapa na watu wote wanafanya nini sasa?
Abiria wengi wanakimbilia kwenye magari, kwenye maduka ya watu, ndio wanakaa wanajihifadhi sehemu hizo.
Naitwa John Sadiki,
Wewe unashughulika na nini?
dereva taxi.
Tueleze kuhusiana na hili changamoto la ukosefu wa maeneo ya kujihifadhi hasa mvua na jua katika eneo hili. Kwa upande wako imekaaje?
Changamoto ya ukosefu wa mabanda hapa ni kuwa jua linawaathiri watu wasafiri, hasa wale wageni ambao wanakuwa wanasubiri jamaa zao, na pia wakati wa mvua watu wanaloa sana na mizigo inaharibika sana, na hiyo ni changamoto kubwa. Isitoshe upande wa hizi sehemu kama hii zingekuwepo nyasi, wakati fulani ikipiga vumbi inatimka sana vumbi. Kwa hiyo tuna athari tatu: jua, mvua na vumbi.
Inapotokea mvua inanyesha, nilisikia kidogo katika mazungumzo ya pembeni kwamba kidogo unajua vita ya panzi ni sherehe ya kunguru. Hiyo nao imekaje? Inaponyesha mvua kwa upande wenu kidogo abiria wanaingia, wanachoma ndani, unaondoka.
Kwangu imekaa utamu sana, kwa sababu hivyo hilo liko neno kufa kufaana ni kama vile maafa ya Kagera. Yaani kwetu sisi, kwa mfano mimi hiyo athari naiona, lakini kibiashara kwangu mimi ndo nzuri, kwa sababu watu wanakuja hapa, wengine wanakaa tu kwenye mabanda. Ikija mvua au jua likiwa kali hakai sana, anachukua gari hapa taxi anaondoka. Kwa hiyo kwetu inakuwa ni faida, japo kiukweli ilibidi yawe mabanda, lakini kwa kibiashara mimi siwezi kushauri mabanda yawepo, nitakosa hela. Sio kitaifa lazima mabanda yawepo, lakini hata yasipowepo kwangu mimi furaha tu. Kwa sababu hiyo ni ukweli kwamba mvua ikija watu wanatoka kwenye mabasi makubwa yanayotoka mikoani na wilayani, wanaingia kwenye taxi, tunawapeleka kwa tunapata hela. Lakini kama hakuna vitu hivyo wanakaa tu humu wanasubiriana we. Kwa hiyo inafanya sisi tunakosa pesa, na pesa yenyewe Magufuli hapa kazi tu. Sasa tunakuwa tunashindwa kufanya kazi, lakini ikiwa hivi hivi hapa kazi tu.
Bila shaka wewe ni mhudumu wa eneo hili katika hiki choo cha umma.
Ndiyo.
Nini ambacho unaweza kaongea na kamera yetu sasa hivi kuhusiana na huduma yenu? Nini ambacho mnakikosa hapa au changamoto ni nini?
Changamoto kubwa ni wakati wa mvua huu, abiria wanakosa jengo la kupumzika, kujificha mvua. Kwa hiyo abiria wote huwaga wanakimbilia huku wakati wa mvua. Hiyo ndio changamoto yetu kubwa.
Kwa jina naitwa Stafford Mwambogela, mimi ni mkurugenzi kanda nyanda za juu kusini toka chama cha kutetea abiria Tanzania, kwa kifupi nafahamika kuwa CHAKUA. Changamoto tunayopata katika stendi hii ya Nane Nane ni ukosefu wa mabanda ya kupumzikia abiria. Stendi hii tangu imeanza tarehe 1 mwezi wa 7 2014 mpaka sasa hatuna mabanda ya abiria. Kwa hiyo tunapata shida sana sisi kama abiria pindi wakati wote, wakati wa mvua tunapata shida, wakati wa jua tunapata shida. Na hii tumechukua hatua hata za kimaandishi, pamoja kwamba tumekuwa tukilalamika mara kwa mara kwenye vikao ndani ya halmashauri, lakini wamekuwa na ahadi ya awali. Ya kwanza walituambia kwamba mabanda yako kwenye hatua za mwisho, mwezi wa 7 yatakuwa yako tayari. Lakini tulipofanya subira tarehe 2 mwezi wa 8 tuliona banda moja tu la Coca-Cola ambalo lina uwezo wa kubeba abiria wa kukaa na 14, pande zote mbili ni 28. Sasa ukiangalia stendi hii jinsi ilivyo na hadhi yake ilivyo, kwanza kabisa inaonekana kama ndio stendi ya mkoa. Imejengwa vizuri kwa maana ya kwamba wamewathamini wamiliki wa vyombo vya usafiri, wamemina pale chini, wamewathamini, wamejengea ofisi zao za wamiliki, lakini sisi kama abiria hatujathaminiwa. Kipindi cha mvua abiria wanajaa kwenye vyoo, wanaenda kukaa kwenye maduka ya watu, wanakaa kwenye migahawa.
2015 kwa kweli kulikuwa na mabanda ya wafanya biashara waliweka matenta yao kwa ajili ya wale waweze kukaa na kupata huduma, lakini mwaka wameshatoa yote. Kwa hiyo hakuna mahali pa kupumzikia hata kama mvua zinanyesha. Kwa hiyo kwa kipindi tulichokuwa nacho sisi watetezi wa abiria tunaomba makampuni mbalimbali, mashirika mbalimbali yaweze kuliona ili namna ya kuweza kusaidia jamii. Kwa upande wetu kama CHAKUA tumehangaika kwa namna moja au nyingine, baada ya kuona kwamba halmashauri imekuwa na sababu nyingi na kuweza kwamba wanategemea Benki ya Dunia, tukasema sisi ndio wenye shida, sisi ndio tunaonyeshewa, basi tutawapigania abiria wetu ili tuweze kuona sababu nyingine ya kupata msaada wa kupata hifadhi. Kwa hiyo tuliomba halmashauri kwamba tuliandikia barua kwamba tunaomba watupe kibali tutafute makampuni na mashirika mbalimbali ambayo yako tayari kwa ajili ya kusapoti ili waweze kutujengea mabanda ya abiria, lakini mpaka sasa hivi barua bado hatujapewa, na makampuni yako tayari kwamba hata tukisema tukaweke tutakuja kudaiwa kodi ya matangazo. Kwa hiyo kinachosubiriwa kwamba tunaiomba halmashauri kwamba itusaidie, isaini tu ile barua, alafu tuende tukaweke pale mabango, watuweke mabango tuweze kupata usalama. Kwa hiyo ni changamoto ambayo ipo. Lakini changamoto nyingine ya pili, pale kwenye stendi ya nane nane kwa kuwa hakuna hata fensi, kuna wapiga debe wengi ambao wanakunywa viroba pale. Wakisha kunywa wanaenda kusumbua abiria, wanakatisha tiketi ambazo ni feki, wameweka kwenye mifuko yao, na wengine tumekamatana tumefikishana nao mpaka mahakamani. Lakini wakishafika mahakamani wanapigwa faini 50,000, alafu wanalipa 50,000 baada ya miezi 6 wanarudi tena pale pale kijiweni. Kwa hiyo tumekuwa na changamoto sana kwa ajili ya stendi kwamba haina usalama kwa upande wa abiria, si mahali pa kujihifadhi, lakini vile vile ni mahali ambapo pako wazi, pako free. Kwa hiyo sisi tunaomba kwamba mashirika, makampuni yenye kuiangalia yanayotoa huduma kwa jamii basi ione namna ya kuweza kutusaidia sisi kama CHAKUA. Tunalia na tunaomba kwamba Benki ya Dunia hatuwezi kujua itajenga lini, lakini kwa kipindi hiki tunaomba msaada hata kama maturubai ya muda mfupi tuweze kuyapata pale, tuweze kupata usalama.
Wa kamera yetu tupo hapa Nane Nane, kama tulivyokuja, kamera yetu imeweza kuangazia na kuweza kuona changamoto zilizopo hapa. Tumeweza kusikia kutoka kwa wahusika wafanyabiashara wa eneo hili namna ambavyo wanalalamika eneo la kujihifadhi. Hawana eneo ambapo mvua ikinyesha wanaweza wakajihifadhi, na pia hawana eneo ambalo wanaweza wakajihifadhi wakati wa jua kali. Mimi ni Fred Jackson, kamera yetu. Karibu katika kamera yetu ijayo.